Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Yes, bana, moja kati ya vitu ambavyo vinafanya maisha ya binadamu yaende kasi sana ni kuwepo kwa music. Na music imekuwa ikiexpress vitu vingi sana kwenye maisha ya binadamu. Kwa mfano, mziki leo hii umekuwa ukiwasemea watu mambo yao au ukiwazungumzia watu mambo yao. Mimi sijazungumza sana kwa sababu Dante ndio huwa mtaalamu, akitaka kufanya fanya mambo yetu kwa binti fulani lazima atumie nyimbo kumfikishia ujumbe yule mtu, au vipi? Mimi naitwa D Star, nyuma ya kipaza, lakini pia nyuma ya kamera yupo mnyama mkali anafahamika kama Dante. Leo tumetembelea kitaa fulani hivi Image kuzungumza na mshikaji, na hii ni exclusive interview ambayo tutapiga naye story. Ni msanii kutoka Dodoma anaitwa Billy Brown. Mimi sio na mengi sana kwa sababu yeye yuko hapa, tutapiga naye story, so stick hapo hapo uendelee kucheck. Poa, asante sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu, lakini pia kwa wewe mshikaji ambaye umeshasambaza linki za Instagram, Facebook na Twitter utatumia kama OSTV TZ, lakini pale YouTube unatumia kama OSTV Tanzania. Mimi naitwa D Star. Bwana, niko na mshikaji anafahamika kama Billy Brown. Bwana, ni aje mzee wangu?
Kama kawa mwanangu.
Kama kawaida.
Yeah.
Wana wanatuangalia pale wanatamani kufahamu Billy Brown ni nani, anafanya nini kwenye wakati kama huu hapa.
Billy Brown ni msanii lakini pia ni producer, lakini pia ni mmiliki wa studio au watu wanaita CEO wa CM Production.
Na CEO wa CM Production. Mpaka kufikia sasa hivi CM umeitoa wapi na umeifikisha wapi?
Tukizungumzia kihistoria kwamba CM mpaka sasa hivi na miaka 3, na ilipoanza tulianza chini tukiwa tufahamiki, tukatengeneza jina, tukawa watu fulani wakubwa. Naamini katika studio bora, ukizungumzia studio bora ambazo zinatoa production bora zaidi Dodoma, studio yani CM Production huwezi kuikosa ndani yake.
Wewe ni producer lakini pia ni msanii au vipi? Lakini pia ni CEO wa CM Production. Na umezungumza kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinatoa production bora ni CM Production. Mimi nataka nikuulize swali. Muziki wa Dodoma umekuwa hauendi viral sana. Moja ya chanzo ambacho kinazungumziwa ni kwamba kuwa na production mbovu. Hilo lizungumziaje kwa upande wako?
Swala la production, ningeanza kwanza na swala la production. Swala la production na kusema ni mbovu, naweza nikasema ni kwa kiasi chake. Unajua, unapozungumzia production unazungumzia sikio. Sa mziki ni sikio. Sikio vile ambavyo mtu anasikia ndo anaweza akacomment kwamba huu mziki ni mzuri au mziki ni baya, huyu production yake ni kali au sio kali. Uzuri ni kwamba sisi hatujawahi kutoa production ambayo ikapondwa sehemu yoyote, iwe ndani ya Dodoma au nje ya Dodoma. Sijajua, nasikia watu wanasema kuna studio nyingi zinafanya vibaya, lakini kwa sisi hatujawahi kuface hicho kitu. Yaani kusikia kwamba kuna mixing mbovu sijui na nini, hiyo vitu si hatuna. Kwa hiyo ningependa kusema tu inawezekana ikawa ni moja ya sababu game la Dodoma linakuwa linapwaya kwa sababu ya production. Huwezi kujua. Sijajua wenzetu wanafanya nini, sijajua. Ila kwa sisi naona bado tuna fit na tuko vizuri.
Sawa, umezungumzia kuhusiana na ubora ambao uko nao wewe binafsi. Hebu mimi naomba nikuulize swali. Hebu niambie kitu gani ambacho kinafanya mpaka muziki wa Dodoma kuwa chini?
Cha kwanza kabisa, unajua kila kitu tunasema ni investment. Investment pia kunasema kujitolea. Mziki wowote ule duniani ili uweze kukua kwenda mbali, lazima kuwepo na watu ambao wanasupport hiyo sanaa. Kwa sababu kumbuka sanaa ni ajira. Ajira bila wawekezaji sasa na hamna kitu. Tunapozungumzia wawekezaji na ajira, tunamaanisha kwamba mziki wa Dodoma hamna watu ambao wanasupport vijana. Vipaji ni vingi, lakini support kwa vijana inakuwa ni ndogo. Ukizungumzia mfano support ya kwenye media na support ya sehemu nyingine inakuwa ni ndogo sana. Wanakuwa wana support lakini kwa kiasi kinani, kwa kiasi kidogo sana.
Swali moja kabla hujamaliza, ni kweli kwamba media za Dodoma hazitoi support kwa wasanii?
Sijasema hazitoi support, nimekwambia wanatoa support lakini ni kwa kiasi kidogo, sio kwa kiwango kile ambayo inatakiwa. Mfano ukiangalia media za mjini Dar es Salaam, au ukienda media za mikoa mingine kama Arusha au Mwanza au Mbeya au Iringa, unaweza kukuta lazima wanakuwa na msanii ambaye ni top au wanakuwa na wasanii ambao ni top. Kila mwaka unakuta kuna msanii anakuja anasumbua, lakini kwa Dodoma tumezoea tunakuta ni wale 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 wale, hata wanaona wanaenda wanakufa, lakini bado tuna still tunaangania wale wale.
Wewe kama Billy Brown, hebu niambie sasa, wewe umewahi kufanya nini kuhakikisha kwamba hii game unapewa support ya kutosha kufikia pale au kufikisha muziki wa Dodoma kwenye map?
Cha kwanza kabisa mimi kitu ambacho nilianza kukifanya, kwanza nilianza kwa kutoa wasanii kabla mimi mwenyewe kujitoa. Nilianza kutoa wasanii ambao niliwapambania kwa kiwango changu.
Hao wasanii uliowatoa support kwenye media wameipata?
Of course walikuwa wanaipata, ndio maana nikakwambia sio kwa kiwango kile ambacho walikuwa wanakitaka. Japo
Ni kiwango kipi ambacho wewe unakiona kwamba hichi ndio kiwango sahihi, kwamba hapa presenter ametoa hichi ndio kiwango sahihi bwana, media imetoa kumsupport msanii kufikia malengo yake?
ndio Tunapozungumzia support kwa kiwango ambacho kinatakiwa ni kwamba kila media i play part yake kwa kiwango kile kile. Unaweza kukuta Dodoma media moja inakusupport, lakini zingine zinakuwa zina, yani kwamba wakiona umeenda kwenye media fulani basi una bond nao, wanaona kama vile umewatenga wao.
Hebu turudi kwenye ukweli bana. Hebu tuambie media ipi wewe unaona kabisa da hii media inaishia kukazia, au media ipi ukienda? Wewe tuambie tu ukweli bana, media fulani. Yani kwamba hatusemi vibaya kwamba tunabomoa, tunajenga kitu ambacho kipo. Na ili kujenga mziki mzuri wa Dodoma kukua, lazima tuwekane wazi. Sasa hebu tuambie media ipi ambayo wewe umewahi kwenda Afrika kukazia kwa sababu ulienda kwenye media fulani?
Kusema wanakaza ni swala gumu, au ni kuhitaji hapa ni media gani inakuwa ni swala gumu, lakini naweza nikasema kwamba media zinajifahamu kwamba tulipopeleka kazi media gani inajijua ambayo imepambania kwa kiwango kikubwa, na kuna media ambazo tumepeleka kazi imechukulia kazi kawaida, zinajijua, unajua zinajifahamu. Sidhani, yani sio lazima nitaje majina, kwa sababu ukimuita msanii yote wa Dodoma ukamuuliza swali hili atakwambia bana, media fulani na fulani na fulani kuna changamoto, ila media fulani kuna urafiki.
Upo.
Kwa mimi ningetegemea sana media za Dodoma zingetengeneza urafiki na wasanii ili kuweza kujaribu kupush game. Tunaweza tukatengeneza ajira, pia tukatengeneza, naamini sanaa yetu ikakua sana.
Okay, sawa. Ili kukuza sanaa lazima tufanye nini? Hebu niambie, tofauti na media, ni changamoto gani nyingine ambazo mnakumbana nazo nyinyi kama wasanii wachanga kufikia au kufikisha muziki kwenye map? Maana tunaona wasanii waliopo mjini ni wale wale. Moni, unamuona Gifted, unamuona 16, unamuona nani ambao wapo kwenye map muda wote. Hebu tuambie changamoto gani nyingine tofauti na media ambazo huwa mnakutana nazo kama wasanii wachanga?
Changamoto nimeshasema ni uwekezaji, wawekezaji ambao wanaweza wakasapoti mziki kwenda mbali. Unajua tunapozungumzia mziki, mfano Diamond. Diamond kule alikofika sio yeye, ila tunasema ni wawekezaji. Kuna watu wamewekeza, wametenga mpunga pale, wanasapoti mziki wake uende. Lakini kwa huku tunaona wawekezaji ni hafifu, yani hamna wawekezaji. Wanakuwa kama wana wasiwasi na kuwekeza.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ningetoa rai au ningetoa maombi kwamba waamini. Unajua imani ndio kila kitu. Ukiamini, mimi naamini mziki utaenda. Wakiamini wawekezaji na wakaweka fedha, mimi naamini tutaenda.
Narudi hapo hapo kwenye wawekezaji. Wawekezaji wengi, sisi wazungumzie wawekezaji. Nataka nikuulize swali kwenye hao wawekezaji. Wawekezaji wengi huwa wana msimamo kwamba wanawekeza kwenye kitu ambacho kitawapa manufaa baadaye. Ninyi kama msanii, wewe kama msanii wa Dodoma, una kitu gani kikubwa ambacho umekifanya unaona kabisa kwamba mwekezaji akiwekeza hapa, mimi naweza nikaja nikapata mkwanja ili kujenga mziki wa biashara, lakini pia kukuweka wewe pale kwenye ramani, kuwa top, wewe kama msanii na wewe kama producer?
Msanii ana vitu vingi vya kufanya. Kwa mfano mimi napenda kujizungumzia mwenyewe.
Twende wewe kama wewe.
Ya, mimi nimewekeza katika upande wangu. Umeona niliamua kufungua production, niliamua yani niliamua
Yeah. Tuzungumzie wawekezaji ambao hao wamekuwa ndo changamoto. Wawekezaji ndo changamoto kwamba wakiwekeza kwenye wasanii, wakiwaamini wasanii basi wasanii watatoka. Ili mwekezaji awekeze kwa msanii, lazima kuwepo na kitu ambacho wewe unacho ambacho kitamwaminisha kwamba anawekeza kwenye biashara ambayo itakuja kumlipa. Wewe binafsi kama msanii, una kitu gani cha ziada umekifanya kwamba mtu anaweza akawekeza kwako?
ndio nilikuwa nazungumzia ukanikatisha, ila ipo hivi kwamba mfano mimi sawa, nilianza kwanza kwa kufungua production. Kwa maana ili msanii mwekezaji aweze kuniona na kunipenda na kunichukua, aseme kwamba wewe sasa naweza nikainvest, niaone kazi zangu, kwamba una uwezo gani wa kufanya kazi, una uwezo gani wa wewe mwenyewe wa kujipush kabla mimi sijakupush. Umeona? Hiyo ni moja. Ya pili pia ni nasemaga ni heshima au adabu, tunazungumzia kwa ukubwa wake ni adabu. Discipline. Wasanii wengi wanakuwa hawana discipline. Unajua wawekezaji sio kwamba sometime hamna, wanawezekana wakawepo, lakini wamevunjwa mioyo na baadhi ya watu ambao wanaweza wakawa waliweka pesa zao afu wale watu wakaja kufanya vingine tofauti na vile ambavyo wao wanatarajia. Kwa mimi kwa mimi hapa ambapo nimejijenga, ninaona nimejijenga kwenye discipline sana, kujitegemea kuliko kutegemea, lakini kingine ni kujishape katika reality ya usanii. Unajua watu wanaisigi usanii ni kuvaa hereni na nini, lakini mimi nimejiweka katika reality ya usanii. Unaweza ukatembea ukamuulizia Bill Brown, watu wakwambia mtaani hatumuonagi, lakini wanaona kazi tu. Yeah.
Sasa wanaotoa support ni hao wa mtaani. Tena hao wa mtaani ndio watu ambao hawakuoni. Hauoni kama ina kuwekea uzio mgumu wa wewe kutoa mafanikio yako, kwa sababu hao wa mtaani wanakuwa hawakuoni.
Ili uweze kuwa na value, ili uweze kuwa na heshima, ili uweze kuwa na thamani, sawa, lazima uwe adimu. Sawa, mtu akiona kazi yako na hajawahi kukuona, ukiitisha show atatamani akuone unaye perform ni nani. Lakini kila siku kana kaa naye kijiweni, afu kesho unaenda kumwambia aje atoe 10,000 aje akuone au afanye aje kwenye show yako, inakuwa ni ngumu.
Lakini hauoni kwamba hii inakunyima kwamba uhuru wa kuwa mpo mtaani, kwa sababu huenda mtaa ukanasema bana, jamaa analinga, jamaa anavimba, mimi nikamsupport mtu kama yule. Kauli kama hizo ushakutana nazo?
Hapana, unajua unapoonekana mtaani na unakuwa una ignore watu ndio unaonekana kama unaringa. Lakini ukiwa uonekani, nani atasema kwamba unaringa?
Watasema kwamba analinga, jamaa ni msanii alafu haonekani, anajificha muda wote, amekaa tu ndani, hana mambo.
Amna, mtu akisema unakaa ndani unaringa, hapana. Unajua mimi ninavyojuaga tafsiri kuringa ni pale ambako watu wanatamani ku communicate na wewe afu unakuwa una ignore. Ndio wanaitaga tafsiri ya kuringa. Lakini kama hawakuoni, hata kama wanatamani kucommunicate inakuwa sio kwa ile ambavyo inakuwa kama mtu ukiwa unaonekana na unakuwa una ignore.
Turudi sasa kwa mziki wa Dodoma. Ninyi kama wasanii, sisi kama presenters, sisi kama media, tufanyaje ili mziki wa Dodoma uweze kukua? Tufanye nini sasa tupate hao wawekezaji? Tufanye nini? Yani tufanyaje sasa ili mziki wa Dodoma uweze kukua?
Mi naona kila kitu kwenye maisha ili kiweze kukua au kuweze kuendelea ni kutegemeana. Turuhusu kutegemeana. Kusiwe na mmoja mkubwa kuliko mwingine. Yaani kwamba hata kama una nguvu basi tumia nguvu yako kuweza kumsupport aliyeko chini aweze kwenda juu. Mimi nahisi kutegemeana ndo kila kitu.
Kwa hiyo tutegemeane. Eh bwana, alikuwa anaitwa Billy Brown, kutegemeana ndio kila kitu. Sasa sikiliza Billy Brown, au vipi? Wale jamaa wanatutazama sasa hivi. Tumepiga interview ila hawafahamu Billy Brown ni nani, ana unyama gani. Hebu tupe kidogo watu wajue kwamba huyu sasa ndo Billy Brown anafanya yake. Show the something bro.
Katoto sale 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 maua, kanavyowaka ngozi kakitumbua, kama ulimbo kaninasa siwezi lomboa. Uzuri wako mi umenivutia, kama moyo ungekuwa vazi, ningekupea ili usimwage lazi.
Hivi wewe msanii gani ukiangalia katika wasanii wako wote ambao umewaona kama producer lakini pia kama msanii, msanii gani ambaye unaona Dodoma anaweza akakusumbua? Yaani huyu ananisumbua.
Kwa upande upi?
Kwa upande wa usanii, yani huyu unaona kabisa huyu ananisumbua, huyu nikimwangalia huyu, huyu bwana huyu wa moto.
Kwa Dodoma nahisi ni Memo.
Memo.
Yeah.
Sawa, hebu tuambie unatamani kufanya collab na msanii gani kutoka Tanzania?
Kwa Tanzania natamani sana nifanye collab na Diamond Platnumz.
Kwa nini Diamond na sio mtu mwingine?
Napenda Diamond kwa sababu anajua anachokitaka, anajua nini wapi anataka kwenda na nini anachokifanya. Yeah.
Na ikitokea leo sasa umepata chance ya kufanya naye collab, hebu tuambie kitu gani cha kwanza kukifanya kabla ya kufanya collab na Diamond?
Yeah, cha kwanza kabisa mi nahisi nitataka exposure tu, yani nitataka aweze kujaribu kufufua game la Tanzania kwa ujumla, maana sasa hivi naona kama vile amebaki peke yake na baadhi ya watu ambao wanajaribu kujikongoja. Ningependa ni ajaribu kurudisha game la Tanzania, yani tuwe na mziki wetu Tanzania kama ambavyo ipo Nigeria. Ukitaja Nigeria unataja wasanii wengi, hautaji mmoja. Sasa hivi Tanzania tunakuwa represented kwa msanii mmoja ambaye ni Diamond. Inabidi tuwe na Tanzania, tuwe na sanaa ya Tanzania. Ndio hicho ambacho ningemuomba.
Wewe binafsi time kama hizi hapa una ngoma gani mpya ambayo umeiachia ama project gani mpya ambayo sasa hivi iko sokoni?
Mpaka sasa hivi nina project yangu inaitwa Toboa. Nimeachia ina siku chache mbili, nahisi leo ndo siku ya pili. Inaitwa Toboa ambayo inapatikana on my YouTube channel. Ki search Billy Brown unaikuta pale. Yeah.
Bwana Fresh, huyu alikuwa anaitwa Billy Brown, lakini tu nikusii kwamba ukipita kwenye Instagram yetu pale utakuta ngoma yake. So point ya msingi na cha msingi cha kufanya sasa hivi ni wewe kutembelea YouTube channel yetu kama OSTV Tanzania, lakini kupita kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Twitter na Facebook unatumia kama OSTV TZ. Pita pale utaona ngoma yake, lakini pia usisahau kumfuata mshikaji kwenye bio yake kama alivyokuambia, au vipi? Nyuma ya kipaza anaitwa D Star, lakini pia nyuma ya kitakatishi cha picha yupo mnyama mkali anafahamika kama Dante, amesimamia huo mchongo.
Asante kwa kutazama OSTV.